Ni kweli nilikuwa naambia nitawaumiza, niondoke zangu South Africa, mimi siendi mkoa, niondoka zangu South Africa nitawaumiza.
Mtaani kwao ukifika, yaani wewe kama umeokoka unaomba muombe Zebi. Zebi huyo ni nani? Sijawahi kumuona ila Zebi, Zebi, Zebi.
Mimi nilikuwa addicted wa madawa, nimeuza na kuvuta karibu miaka 20 na natumia madawa ya kulevya. Asubuhi nikiamka lazima nivute, sili kitu chochote, appetite hakuna. Uwezo ukanipa chakula mimi unaweza ukakuta kile vile vile. Appetite sina mpaka nivute kwanza.
Maana pale mtaani walikuwa wanaomba hadi afe, wengine apigwe tu auawe, wanasema ni mwizi. Yaani ana tabia zote ambazo ni mbaya.
Kwa na crew kubwa sana katika mtaa wangu. Katika mtaa wangu kulikuwa hakuna hicho kitu. Baada tu kuingia mimi, wao nao wakafuata mkumbo, nikawa niko nao, nao wakawa na smoke kama mimi. Ilifikia hatua mpaka nikawa navuta mpaka pale nyumbani sasa bangi, pale pale kwa mzee nyumbani, na mzee ana wapangaji wengi tu pale wamekaa, wanaishi pale. Kweli nishamtukana sana mzee wangu, nishamshautia sana kwa lugha ambazo tofauti tofauti. Nilipofika pale baba aliniangalia usoni. Akamwambia, "You smoking?" Nikamwambia, "Yes daddy, I smoking too much." Daddy, kiukweli deliverance kwangu ndio ilianza pale. Daddy alianza kunifungua pale. Ilichukua karibu muda mwingi sana wakiwa watu kwenye foleni. Kweli nilifunguliwa pale. Nilimshukuru Mungu, nilimuona kabisa akiingia ndani akitoa korokoro zote.
Oh, your life is in destruction. I saw you addicted to smoking.
Yes, Lord.
Smoking and drink.
Yes.
Smoking.
Yes.
Eh?
Yeah.
You don't see your life. You're trying a lot, trying a lot to come out of this situation.
Yes.
Unajaribu kuacha unashindwa.
Yes.
Yes, so I was fighting this foundation of the smoking in you.
Yes.
So God love you. Separate yourself with the group, eh?
Yes.
For some time unaamua kabisa uache kabisa, yani mimi naona napotezea muda niache. Unajaribu mwenyewe kuacha kwa sababu imeshindikana.
Yes.
Eh?
Yes.
Yes, God loves you so much, eh? You will stop smoking in the name of Jesus.
Nilirudi kweli nyumbani, ile hali tena ya kusikia alosto, tunaita alosto au amu ya kuvuta, ilitoweka siku ile ile kwenye madhabahu.
Hebu mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.
Kweli nilikuwa niko soba, nikisema niko soba kwamba sivuti tena aina madawa yoyote wala ulevi wa kunywa pombe aina yoyote. Mimi nilikuwa ni mtu wa kunywa maji, soda, juice. Na zamani nilikuwa mtu wa kutoa maneno, lakini sasa hivi ninatoa neno kwa wenzangu.
Oh, haya.
Waliongea wengine walisema kama kaokoka yule na mimi nitaokoka. Kiukweli walikejeli, walijua kwamba nitarudi huku, nimekwenda tu kama kujaribu. Lakini nasema kwamba Mungu anabisanga, Mungu anabisanga, unstoppable. Baada ya kuokoka nijue vingi vimekufa, nilishangaa. Nilishangaa ndani nikajiuliza, Mungu anabisanga, pale kuna Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Kwa South Africa kwa miaka 6 niloishi, nilikuwa natumia bangi, kuna madawa mengine yanaitwa BB, then kuna jiwe tunaita stone, ile jiwe unawasha, ina matumizi yake, lakini ni madawa hayo karibu matatu. Ile mengine nilikuwa siwezi ku afford kusema haba kuyanunua kutumia. Nilikuwa nikitumia tu hayo ambayo nilikuwa na afford kwa hela yangu, basi nilikuwa najisikia niko sawa. Then na nyingine nilikuwa natumia mpaka petroli kuvuta.
Umevuta hata petroli.
Petroli navuta, nilikuwa nikitia kwenye chupa, navuta mpaka gundi. Nilikuwa nimevuta Gundi, gundi kabisa, gundi.
Gundi. Gundi ndio nini?
Gundi ya viatu, gundi ya viatu.
Ile gundi ya viatu ile.
Yeah.
Na ulikuwa unavuta.
Nilikuwa navuta, nilikuwa napata steam na lewa kabisa.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Anatutoa kwenye matope. Anatutoa kwenye vitu ambavyo hatufai. Kwa makofi ya shangwe Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kuona jinsi ambavyo unahitaji kuwekeza kuombea vijana vijana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.